Karibuni tena wapenzi kwenye video nyingine, na mimi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima afya na mimi sijambo. So kama uko mpya kwenye channel, karibu sana, Mungu azidi kubariki. Kama bado hujasubscribe, naomba subscribe hapo chini, na ukisubscribe usisahau kuanza kwenye aka kengele, aka kengele kana kusaidia kupa kila kitu changu ninachokitoa. Nikitoa video mpya kana nakwambia hey, Bariki ametoa video leo, kwa hiyo kaiangalie, okay? So hakikisha unakabonyeza kwenye aka kengele ukisubscribe. Hata kama umesha subscribe lakini bonyeza kwenye aka kengele pia. So leo wapenzi, nakuja kuonyesha stiming nzuri ya kuweka kwenye nywele zako, deep conditioner nzuri ya kuweka kwenye nywele zako, nywele zako zikawa laini, zikawa nyororo, zikapata virutubisho na pia kusaidia nywele zako kukua, kwa sababu ukiweka virutubisho, ukiweka vitu vizuri kwenye nywele zako na nywele zako zinafanya zinakuwa. So kama mnavyoona mimi nakuja leo kuosha nywele zangu, kwa hiyo ndio maana nimeona ni vizuri leo niwaonyeshe hii deep conditioner ambayo mimi naweka kwenye nywele zangu. Tena sasa hivi jikoni tukaitengeneze vizuri afu tuje tuweke kwenye nywele zetu, okay? Hii ni stiming nzuri, unaweza kuitumia kama una nywele za dawa, una nywele za kawaida. Kama mimi hizi nywele zangu ni kipilipili, hazina dawa kama mnavyoona, na ni ngumu kama nini, okay? Kipilipili cha ukweli. So tena jikoni naonyesha ninavyotengeneza stiming yangu. Wapenzi, kama mnavyoona hivi ndio vitu vyetu ambavyo tutakuja kutumia kuweka kwenye stiming yetu, kwenye deep conditioner yetu. Na kama mnavyoona hapa mimi na parachichi langu, hii parachichi ilikuwa ni dogo, kwa hiyo kama ilikuwa inang'ana kama hivi, okay? Nilikata kwanza kuona kama ni nzuri ndani. Yeah, so ilikuwa inang'ana kama hivi. Kama uko kwenye nchi ambayo kuna maparachichi makubwa ni vizuri. Kama una nywele nyingi tumia maparachichi mawili madogo, kama utakuwa na maparachichi madogo. Kama una parachichi kubwa ni vizuri sana, okay? So wapenzi, parachichi ni nzuri sana kuweka kwenye nywele zetu kwa sababu inasaidia nywele zetu kupa virutubisho, kupa vitamin nyingi, kuna vitamin nyingi, kuna vitu vingi. Kwa hiyo ni nzuri sana parachichi, na pia inasaidia nywele zako za kipilipili kulainika pia. So tutakuja kuweka na nazi kwenye mchanganyiko wetu, na kama mnavyoona mimi nazi yangu ni ya kopo, na kisha ukinunua nazi ya kopo ni original kabisa, sio hizi ambazo zimechanganywa na vitu vingine. So utachukua na nazi yetu, nitachukua kama vijiko 5 vya chakula vya nazi ndio niweke, okay. Alafu tutakuja kuweka na asali kwenye mchanganyiko wetu, na asali ni nzuri sana kwa nywele zetu, inasaidia nywele zako inakuwa laini na nyororo. Na pia asali mimi nitakuja kuweka kijiko kimoja cha kulia cha asali. Usiweke asali nyingi sababu inaweza ikaanza kushikana kwenye nywele. Kwa hiyo kijiko kimoja cha kula cha asali. Na pia wapenzi, hapa na mafuta ya mzaituni, olive oil. Haya mafuta ni mazuri sana kwa nywele zako, ni mazuri sana, yanasaidia kukuza nywele, yanasaidia kupa virutubisho kwenye nywele zako. Na wapenzi, kama huna mafuta ya mzaituni, tumia mafuta yote yale, mafuta ya nazi, mafuta ya sijui, mafuta yote yale ya kuweka kwenye nywele, mafuta ya nyonyo, mafuta yani mafuta yote yale ya mmea, okay? Mafuta ya mmea ambayo ni mazuri ya kuweka kwenye nywele, okay? So hapa nina blender yangu ambayo nitakuja kuchanganya kila kitu, kwa sababu usipochanganya saa nyingine parachichi linaweza, ukishamaliza kuosha nywele zako linaweza kushikia kwenye nywele zako. Kwa hiyo nataka nichanganye kwenye blender yangu. Yeah, so ngoja tuchanganye kila kitu afu nitaonyesha baadaye ilivyokuwa. So wapenzi, kama mnavyoona mchanganyiko wetu tayari, stiming yetu tayari, kama mnavyoona inavutia seti ya. Hii stiming ni nzuri sana, deep conditioner nzuri ya kuweka kwenye nywele zako kuwa laini. Na pia kama mnavyoona, ngoja niwaambie vitu ambavyo nilivyoweka tena kwa mara ya pili. Nimeweka parachichi moja dogo. Kama una nywele nyingi weka maparachichi mawili madogo, kama una parachichi kubwa weka hata parachichi moja tu kama ni kubwa. Nikaweka vijiko 5 vya kulia vya nazi, na nikiweka kijiko kimoja cha kulia cha asali, na nikiweka kijiko kimoja cha kulia cha mafuta ya mzaituni. Na kwenye mafuta wapenzi, sio lazima uwe na mafuta ya mzaituni. Kama nilivyosema, unaweza kuweka mafuta ya nazi, unaweza kuweka mafuta ya nyonyo, ya castor oil, unaweza kuweka almond oil, yani yote yale, okay? So hakikisha unaweka mafuta yote yale ambayo ni ya mmea, ambayo ni mazuri. So wapenzi, sasa hivi mimi naenda kuosha nywele zangu, kwa sababu hii stiming tunaweka baada ya kuosha nywele zako. Naenda kuosha nywele zangu, na pia nikimaliza kuosha nywele zangu nitakuja kuonyesha jinsi ninavyoweka stiming yetu, okay? Kwa hiyo ngoja nikoshe nywele zangu, alafu baadaye nionyeshe jinsi ninavyoweka. Hii inavutia. So wapenzi, kama mnavyoona nimeshaanza kuosha nywele zangu, nimeziosha na shampoo, na sasa hivi tunakuja kuweka stiming yetu kwenye nywele, ile stiming ambayo tumeichanganya ambayo ndio hii hapa. Na yeah, so nakuja kuweka stiming yangu, na ngoja nionyeshe nywele zangu ni ndefu, unaona hii inapofika, unaona? Ya, ni ndefu. Yaani mtu mwingine akiona nywele za kipilipili kwa hivyo anadhani sio ndefu. Na mnaona pale kabla sijaziosha zilikuwa ni ndefu, zilikuwa ni nyingi kichwani. Unaona kama hii ni kubwa inafika hapa, ni ndefu inafika hapa. Si unaona ya? So tunachukua mchanganyiko wetu, unaanza kuweka kwenye nywele zako. Na wapenzi, kwa wale watu ambao wana nywele ndefu, hakikisha unaanza kwenye nanyili zako, yani hizi nanyili zako, yani mwanzo wa nywele, sio huku kwenye utosi wa nywele hizi, yani huu mwanzo wa nywele, sijui nisemaje, mwanzo wa nywele. Ya, hakikisha unaanza hivyo kuweka kila sehemu, kwa sababu hizo yani huo mwisho wa nywele ndo ambazo zinakuwa zimeshakuwa, ndo zinahitaji kuwa, yani ndo zinahitaji kuwa na uangalifu, ndo zinahitaji kuwa zinahudumiwa sana, kwa sababu zinakuwa ni Zinakuwa zimeshakuwa sana. Kwa hiyo huu mwisho wa nywele, sio mwanzoni, mwishoni, sio nisemaje. Mwishoni ndo ni muhimu kuweka kama una nywele nyingi sana. Okay, kwa hiyo hakikisha unaweka, na wapenzi, unaweka hii steaming, wekea kwenye kioo ili unaangalia kila sehemu ya nywele yako jinsi unavyoweka steaming yako. Yeah, okay. Weka vizuri. So mimi naenda kwenye kioo kuangalia na kila sehemu, niweke kila sehemu. Nikishaweka kila sehemu nitakuja niwaonyeshe jinsi ilivyo. So kama mnavyoona nimeshamaliza kuweka mchanganyiko wangu kila sehemu, na pia naomba nikushauri kwamba ukiwa unaweka mchanganyiko au kama unaosha nywele zako au unafanya nini, hakikisha unatumia mikono yako kutenganisha nywele zako, kwa sababu mikono yako ndo unakuwa unasikia kama nywele zako labda imekatika au imekuwaje. Kwa unafanya na kichanuo usikii kabisa, yani usikii yani kabisa kwamba nywele zako imekatikaje. Kwa hiyo kufanya na mkono wako ni vizuri sana, na unasikia pia kama nywele yako imekuwa laini au imekuwa ngumu. Kwa hiyo kama unaona, changanya mchanganyiko wako kila sehemu ya nywele yako, umpembeni usisahau kila sehemu, na kisha kila sehemu inafika chini. Yeah, okay. So kama unavyoona mchanganyiko wangu ndio huu hapo, na umebaki mchanganyiko kidogo, na mchanganyiko kidogo mimi sipotezi kitu hapa. Huu mchanganyiko kidogo kwa sababu tumeweka kila kitu ambacho ni kizuri sana. Parachichi ni nzuri sana kwa uso, nazi ni nzuri sana kwa uso, asali ni nzuri sana kwa uso, mafuta ya mzaituni ni mazuri sana, na ndio maana nimeambia kuweka mafuta ya mmea kwa sababu ni mazuri sana. So hii maski ambayo imebaki ya kuweka kwenye nywele nitakuja kuweka usoni mwangu ili kupa uso wangu pia kuwa, yani kufanyia maski na uso wangu kung'aa na kupendeza, okay? Ya, kwa sababu imebaki na tuitupi. Kwa hiyo weka kwenye uso wako pia ni vizuri sana. Okay? Yeah. Tadamshi baada ya hii nakwambia. So penzi, nikimaliza kuweka steaming yangu kama hivyo, nachukua shower cap au mfuko wote ule, huu ni mfuko wa kawaida, nafunga kichwani mwangu ili kupa nywele, kupa joto na kufanya zilainike na kufanya yani virutubisho vyote tuliweka ifanye kazi vizuri. Najua sasa hivi kuna mtu anaangalia uso wangu anacheka. So funga mfuko wako vizuri, na nikimaliza naweka taulo nyingine kwa juu. Yeah. Yani ili kuweka ile joto, kama una dryer ni vizuri sana kuweka hivi. Na nikimaliza nachukua taulo yangu nyingine pia kama hivi mnavyoona, nafunga pia kichwani. Kichwani, na hii inakusaidia kupa joto nywele zako, virutubisho vyote ulivyoweka ifanye kazi vizuri. Kwa hiyo mimi tena nisubiri dakika 30, nikimaliza nitakuja nisuuze mchanganyiko wangu na nionyeshe nywele zangu zilivyolainika na zilivyokuwa nzuri. Kwa hiyo tutaonana baada ya dakika 30, na hii hapa ya usoni nitakuja kuitoa baada ya dakika 15. Kwa hiyo tutaonana baadaye nikishamaliza kusuuza nywele zangu. So wapenzi, kama mnavyoona nywele zangu tayari na nimesuuza na maji ya uvuguvugu. Unaweza kusuuza na maji ya uvuguvugu au maji ya baridi, na utu tunaitwa parachichi, tuchemecheme tu parachichi tunaweza tukabaki. Kwa hiyo hakikisha unachana nywele zako zikiwa bado zina maji, chana ili zitoke. Na pia wapenzi, mimi nitasubiri nywele zangu zikauke zenyewe. Huwa sikaushagi nywele zangu na dryer au na moto wowote kwa sababu sio vizuri. Nitasubiri nywele zangu zikauke, na zikishakauka nitakuja kuzitengeneza vizuri. Unajua kama una nywele za kipilipili zikikauka ukaziacha hivi na zinakuwa ngumu tena. Kwa hiyo nafikiri kama steaming yako haijafanya kazi, lakini ukisubiri nywele zako zikikauka kidogo, mimi nasubiri nywele zangu zinakauka kidogo, naanza kuzisuka. Yani nachukua kama hivi afu nazisuka hivi. Nasuka hivi, inasaidia sana hapo, inasaidia kama nywele zako zinakaa na ulaini wake na unyevunyevu. Nasukaga nywele zangu kama hivi na ndo nakaa nazo muda mwingi, okay? Au saa nyingine kama kuna mtu wa kunisuka na nisuka hizi na nili mistari za twende kilioni, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukimaliza kuosha nywele zako usiziache tu hivi. Ukiziacha hivi zinakauka na huwezi kuzichana na huwezi kufanya kitu chochote, na zinakuwa zina nuru na zinakatika. Kwa hiyo hakikisha ukimaliza kufanya steaming yako au ukimaliza kuosha nywele zako, nywele zako zikishamaliza kukauka unazisuka au unazifanya kama hivi nilivyokuonyesha mimi ninavyofanya. Kwa hiyo wapenzi, ndivyo hivyo. Hii steaming unaweza kuifanya mara moja kwa wiki au mara mbili kwa mwezi. Ya, kwa hiyo mimi huwa nafanya hii steaming mara moja kwa, yani nafanya hii steaming mara moja kwa wiki mbili. Okay, kwa mfano hii wiki nafanya, wiki inayokuja sifanye, nafanya labda kitu kingine, vitu kama hivyo, okay? So ni nzuri sana, naomba ujaribu. Kama ushaijaribu naomba uniambie kama uliipenda, na ukishaijaribu njoo comment hapo kama umeipenda au hujaipenda, okay? So ndivyo hivyo kwa leo wapenzi, tunaona kwenye video nyingine wakati mwingine. Kwa elimu.